Kwa majina yangu naitwa Samuel Mwahalende, natokea pale Mbalizi, kanisa la EAGT. Nimefikia stendi ya hapa Mpemba. Kwa muda huu tunaenda kuanza huduma hii ya ujenzi wa kanisa. Watu wa Mpemba wametupokea. Naomba Mungu awabariki sana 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 watu wa maeneo haya, madereva, makonda wametupokea, wafanyabiashara wadogo wadogo wametupokea. Hakika Mungu wa mbinguni awalipe zaidi, kwa kuwa kutoa kwao sio bure, bali kutoa kwao ni kumpatia Mungu. Wamepanda kama mbegu, naamini Mungu ataiotesha na watavuna kwa faida. Mungu awabariki popote ambapo wameendelea kutusikiliza na ambapo tutaweza kuwafikia. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu, na Mungu atafanya mambo makubwa malangoni mwao. Amen. Baba Shop hapa mji wa Tunduma, eneo la stendi ya Mpemba, nimepokelewa na dada huyu ambaye akifanya huduma nzuri hapa ya kutuhudumia kama eneo hili la Baba Shop. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joyce Mari, natokea Songwe stendi Mpemba.
Mungu akubariki sana. Umeonaje kutupokea katika huduma hii ya leo?
Nafurahi sana kuwapokea, karibuni sana.
Mungu akubariki sana. Mungu akutokee na Mungu akutunze na uwe na kazi njema. Asante sana. Asante dada. Asanteni sana. Watumishi wote Mungu awabariki sana. Naomba niombee ofisi hii. Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uliye mwema, ni watumishi wako wameenda kuisafirisha Injili wakijenga madhabahu zako. Sio kwetu tu, wametumika kwa wageni wengi waliowafikia malangoni mwao, waliwafikia wachungaji na vipofu na walemavu, waliwashika mikono. Ee Mungu, wakumbuke watu hawa, usiwatenge Mungu kama Kaini, wakubali kama Abeli, wakubali kama Dorkasi, kama Ezekieli. Kazi hii unaoifanya Mungu inakupa utukufu. Uwabariki watokapo ingiapo Yesu, wakiitwa majina mazuri, mafanikio, wabarikiwa, wamiliki, watawala. Enzi yako Mungu ikawaangazie, mema yako ikawafunike. Maomba haya machache Mungu ewe tu, ukawaweke mengi, ukaweke mengi kwao, wakabarikiwa kwa jina lako Yesu, amen. Barikiwa. Eneo la madereva bodaboda, nimeweza kukutana na huyu dada hapa, dada yangu mtumishi wa Mungu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rehema Mdolo.
Rehema Rehema Mdolo.
Mdolo.
Rehema Mdolo ametupokea katika eneo hili katika utumishi huu ambao tunao kwa ajili ya kujenga kanisa la EAGT Mbalizi kwa mchungaji Elisha Cheyo. Mtumishi Rehema, umeungana mtumishi wa Mungu Elisha Cheyo kwa ajili ya maono haya. Unawaambiaje Watanzania wenzetu?
Naambia tujaribu kusapoti makanisa, maana ndio wanaotuombea katika nyakati mbalimbali, nyakati ngumu zote tunazopitia kwenye ulimwengu wa giza. Tunapambana sana na maroho mabaya. Makanisa ndio huwa wanatuombea, hata tusiosali wao huwa wanaombea watu hata wasiosali. Ndio hilo hilo tu.
Mungu akubariki sana Rehema kwa maagizo mazuri na mafunuo makubwa ambayo umewaambia Watanzania wenzako kwamba wazidi kumtumikia Mungu, support makanisa, sababu makanisa ndio yamesimama katika sehemu ya kuomba kwa imani, kupigana vita isiyoonekana katika macho ya nyama. Mungu akubariki na uzao wako ukazidi kuheshimika na pakapatikana wachungaji na maskofu na mawaziri na marais katika nyumba yako. Mungu akubariki sana. Amen. Eneo hili la Mpemba pembezoni mwa mji wa stendi, nimemkuta mtumishi wa Mungu hapa akiwa katika maandalizi ya chombo chake. Huyu unaitwa nani jina lako mtumishi?
Kwa majina naitwa Patson Yuda Kadinde. Ya mimi ni msharika wa usharika wa KKKT Mpemba, jimbo la Magharibi.
Amina. Umejisikiaje kushiriki baraka hii wakati wewe na ujenzi wa kanisa? Sema na ujenzi wa kanisa.
Wote tunasema kutoa ni moyo, si utajiri, kama maandiko ya neno la Mungu yanavyosema. Yaani tunapotoa kujenga, tunapomjengea Mungu nyumba, ndipo tunapoijenga pia mioyo yetu sisi wanadamu, kwa sababu kule kwa upande wa kanisani ndiko ambako tunaponywa mioyo, tunapona mambo mengi, tunaombewa na watumishi wa Mungu. Amina.
Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, tunaendelea kukuombea. Nasi tunakukaribisha pale Mbalizi, hata kama ukitoka na fomu yako kama hii ambayo imethibitishwa na kanisa, ukisema jamani nikuje kuchukua chochote, sisi tutakupatia, kwa sababu tunaamini kwamba kutoa ni bora kuliko kupokea. Maana kutoa ni bora kuliko kupokea. Naamini kwamba na watu watakapokuja kutembelea Mbalizi, hata utakapotukuta popote pale ukiniona, usisite kuniambia nami niweze kushiriki baraka ya kwenu. Mungu akubariki sana. Asante.
Mbarikiwe.
Nimepokea hapa kwa ajili ya jambo hili la kujenga kanisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Justina.
Hatukusikii vizuri, unaitwa nani?
Justina Daniel Nganya.
Amina. Unawaambieje wafanyabiashara wenzako wadogo wadogo ambao wanafikiwa na makaratasi kama haya na wachungaji au wanafikiwa na walemavu, wanaona mlangoni mwao, unawaambieje katika kazi ya Mungu kama hii?
Naambia wajitoe tu, kwa sababu bila Mungu hamna kinachowezekana.
Bila Mungu hakuna kitakachoendelea.
Mungu akubariki sana mwanamke kwa biashara yako ndogo ndogo hii. Naomba nikutamkie baraka, Mungu akujibu. Naomba nikuombee. Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uliye mwema, uliyejua kupita kwetu masaa haya hapa, na unaijua ibada hii inayoendelea, namwombea huyu mwanamke akabarikiwe. Aliyekuheshimu ukamheshimu, aliyekupa utampatia, aliyefungua mlango utaingia nyumbani mwake, utaketi na kuongea naye kama Zakayo, utafanya njia pasipokuwa na njia, na mlango wake utaitwa heri. Amechagua kazi njema, e Mungu, wakati kizazi hiki kinazidi kupukutika katika maono mazuri, lakini mama huyu ameandaa hili jiko, ameandaa kazi, ameandaa meza, amegharamia. Naomba Mungu umuinue, naomba Mungu umuinue. Amekuwa limbuko la kazi ya leo, amekuwa limbuko la sekunde hii. Kila sekunde moja Yesu una limbuko kwa ajili ya kazi yako, na huyu ndiye umemchagua awe limbuko la kazi ya leo. Nami namtabiria akabarikiwe, namtabiria akabarikiwe, akamiliki, akaongezeke, atokapo aingiapo, kazi yake ikawe njema, umpatie wateja tena wa thamani Yesu, watu wenye fedha wapite kwake Yesu, vitu vyake visilale Yesu, viishe kila siku, na umeongeze wafanyakazi wengi waje kwake, kwa kuwa mtu huyu atamiki na wewe Yesu. Kwa machache Mungu yawe ya kwake, kwa tukufu wa kimbingu akapokea, na sasa amepokea. Amen. Nikiwa katika eneo hili bado la eneo hili la hapa stendi gani hapa? Stendi ya Tunduma, lakini Mpemba hapa eti ni Mpemba. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao nimewakuta hapa wakiwa wamepumzika, lakini wameliposikia habari za kujenga kanisa wameweza kuungana nasi. Mtumishi wa Mungu, natamani nipate kujua jina lako la kwanza na la pili. Unaitwa nani baba yangu?
Naitwa Joseph Kashiki.
Umeoneje ulipoipokea kazi hii?
Kweli Mungu ni mkubwa sana. Nashukuru sana kwa ujenzi wenu na tutakuwa pamoja, msisite kututembelea.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Unaitamkia nini sadaka yako?
Ikanifanikisha katika maisha yangu. Pia mimi ni mwanafunzi, naomba kupitia sadaka nifanikishe masomo yangu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nikiwa pembezoni mwangu hapa na kaka huyu hapa mtumishi wa Mungu, naamini leo makanisani wanaume wengi hawaendagi, lakini leo nimekuta wanaume wengi katika eneo hili. Baba yangu mtumishi wa Mungu, unasemaje mtumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu ambayo inaendelea mpaka leo hii?
Mimi nawapongeza sana kwa hichi mnachokifanya, na Mungu azidi kuwasaidia na hata kote mnakotembea kwa ajili ya kuomba mchango au msaada kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, Mungu awasaidie mkaweze kupata, na watu mnaokutana nao wakaweze kuwa na moyo wa kutoa kwa ajili ya kukamilisha huu ujenzi. Mungu awabariki sana.
Amina. Kwa jina lako unaitwa nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Adeni Mwashambwa.
Ni mkazi wa hapa Mpemba?
Hapana, mimi ni mkazi wa Mlowo. Hapa nipo kikazi tu.
Mungu akubariki. Mtumishi, umesema wewe ni mtumishi, imetosha. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Kwa majina yangu naitwa Samueli, natokea Mbalizi, kanisa la EAGT, lakini nikiwa hapa Tunduma nimefika ofisi ya mtumishi mwenzangu. Sijui kwa majina yako unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Huruma Osias Mbeya.
Amina. Nashukuru kwanza kutupokea katika taarifa hii ya ujenzi wa kanisa. Unawaambiaje watu wa Tunduma na nje ya Tunduma katika kazi ya kujenga kanisa?
Naomba washiriki watoe chochote,
Washiriki watoe chochote katika sadaka yako. Natamani Mungu, katika sadaka yako natamani Mungu akutendee nini?
anitendee mambo makubwa.
Akutendee mambo makubwa wewe na nyumba yako. Na lakini naona pembeni mwangu, mkono wangu wa kushoto, kuna kaka yangu yuko hapa. Sijui mtu nataka kujua tupate kutambua jina lako. Unaitwa nani baba?
Naitwa Ali Albert Mwanyemba,
Ni mkazi wa wapi?
Tunduma.
Mkazi wa Tunduma. Unawaambiaje Watanzania wanaoendelea kuziona kazi za Mungu zikipita mlangoni mwao? Wanapita wachungaji, wanapita walemavu, wote hao inaitwa ni kwa kazi ya kujenga kanisa. Kujenga kanisa sio kujenga tu nyumba ya Mungu kama hivi ukuta. Hata kuwapa walemavu vitu ni kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine, kuwashibisha wengine ni kazi ya kujenga kanisa. Unawaambiaje watu unapoona, unawajengea imani gani watu wanaoona watu kama hao mlangoni mwao wanapita?
Kikubwa muombe Mungu, Mungu yupo.
Kubwa muombe Mungu wajijengee na imani.
Ndio.
Mungu awabariki watu wa nyumba hii. Taarifa zenu zimeshafika, mmetupokea, Mungu awabariki. Tumetoka mahali pengine tumefika hapa, ndio mlango wa pili kuingia hapa kwenu. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze kabisa pale Mbalizi. Ukifika Mbalizi uliza kanisa la EAGT, wanapolea walemavu, yatima pale Mbalizi. Ukifika tu Mbalizi hapa chini panaitwa Mwakapangala, unatukuta mahali hapo. Mungu awabariki. Nikiwa katika eneo hili la Tunduma, eneo la hapa panaitwa hapa mtumishi wa Mungu, panaitwa Kisimani.
Kisimani.
Nimemkuta mtumishi hapa eneo la kuchenji hela.
Nimekuta mtumishi hapa ametupokea kwa ajili ya kazi ya Mungu ya kujenga kanisa. Baba, unapelekeje ujumbe kwa Watanzania wenzetu wanaotuzunguka, wanaotutazama na ambao hawapo hapa ila watatuona mtandaoni? Unawaambiaje baba yangu?
Asante. Injili ina safari ndefu sana, lakini pia injili haionewi aibu. Hebu mfanye kazi ya Mungu, injili na isonge mbele. Hii kazi inahitaji kujitoa sana. Kwa lolote msivunjike moyo. Asante sana.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu Thamani. Neema ya Mungu ikufunike. Hayo yanena yatakuwa sehemu ya kuwafuta machozi watu wengine.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa maana mbingu za kwanza, oh, oh, oh. Nami nikaona muji takatifu, nikaona muji ukishuka, wala wala wala, hapana.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi.
Nikasikia sauti kubwa
Kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama masikani ya Mungu i pamoja nao wanadamu. Naye atafanya masikani pamoja nao, nao watakuwa watu wake.
Naye Mungu atafuta, hakuna kuhuzunika, wanaomtumaini.